Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi fadala alaina taalluma sharai lislam wa maarifati sahihi lmuamalati wa fasidiha litarifi lhalali walharam wajaala mala man alima dhalik wa amila bihi wuluda fi dari salam wajaala masira man kharafahu wa asahu dara lintiqam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lmannanu binnaami ljisam wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu almabuthu rahmatan lilanam wa ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake, lakini pia ni kipenzi cha umma na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo nitazungumzia kitu kimoja tu juu ya vijana kuhusu swala la kutafuta elimu. Vijana wengi siku hizi wanadharau elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusema kwamba nani asome, nisome niwe shehe, mashehe waliopo wanatosha. Amesema Imamu Bukhari radhiallahu anhu likaulihi ta'ala, fa'lam, kwamba jua annahu ashhadu an la ilaha illa Allah, mimi nashuhudia pana mola pasikuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Fabada bil ilm, imetangulia hadithi hii kwa kutaja ilmu. Man akhadha akhadha bihudhin wafili, mwenye kuchukua elimu amechukua fungu lililokuwa bora mno. Waman salaka tarika yatlubu bihi ilman, na mwenye kushika njia kwa ajili ya kuitafuta hiyo elimu, satalallahu lahu tarikan ila aljanna, Mungu atamfanyia wepesi mtu njia kwenda peponi. Waqala taala, na akasema mtukufu, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanaendana wale wanaojua na wale wasiojua? La. Vijana wenzangu, tutafute elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ina faida nyingi. Moja ya faida ya elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala itakusaidia pale siku ya Kiyama, utakuwa ni miongoni mwa watu watakao kuwa katika vivuli vya Allah. Faida ya elimu itakusaidia katika ibada zako. Utapofanya ibada ukiwa na elimu, basi utaifanya ibada kwa usahihi. Kwa kusema hayo, assalamu alaikum.
Madrasa Zetu, Kaifa TV Online.